Ziko baadhi ya tetesi ambazo zilichukua nafasi kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison BM33 ambaye anazungumzwa sana na ni mchezaji wa Young Africans ambaye alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili. Licha ya hivyo ni kwamba ameendelea kufanya vizuri kila mara ambako amepata nafasi kwenye kikosi hicho cha wanajangwani, nazungumzia Young Africans, na amefanya maajabu pia kwenye mchezo wa watani wa jadi uliopigwa Machi 8, kwa sababu ndiye alifunga goli moja na la pekee la ushindi kwa upande wa Young Africans. Mara baada ya hapo ni kwamba kumekuwa na tetesi nyingi sana mara baada pia kusimamishwa kwa ligi kuu Tanzania bara kutokana na virusi vya corona, kwamba huenda Simba wakamsajili kupitia dirisha litakalofunguliwa mwezi wa sita kwa ajili ya maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia maandalizi ya msimu ujao wa 2020 2021. Na mimi uko tayari sana kuweza kufahamu kisa hiki kimekaaje, nini kinachofuata na mengine mbali mbali. Kubwa zaidi ni kwamba Young Africans wenyewe hawajazungumza lolote, lakini mchezaji mwenyewe kupitia Azam TV alitoa majawabu kuhusiana na yeye kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuhusiana na tetesi za Simba kuweza kumhitaji, kwa sababu Simba kila mchezaji wanaotangaza kumhitaji mara zote wamekuwa wakimpata. Mchezaji wa klabu ya Young Africans Bernard Morrison amesema hana mpango wa kuachana na klabu ya Young Africans. Mchezaji huyo amesema kuwa anashangazwa sana na upendo wa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Morrison amesema akitoka nje huwa ananunuliwa chakula na vitu vya thamani na mashabiki wa klabu hiyo. Morrison anasema muda mwingine makundi ya watu humsimamisha na kumfurahia na kumpa zawadi mbalimbali. Mfano, katika mchezo dhidi ya Namungo, nyota huyo alipewa kuku na mashabiki wake huko Lindi. Lakini Morrison amesema hiyo ni hali ya kipekee kutoka kwa soka la Tanzania na huwa anafurahia sana maisha ya soka ya Tanzania. Hii ameizungumza kupitia Azam mara baada ya kuulizwa kuhusiana na tetesi zake za kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, au kama anafikiri kufanya hivyo kutokana na baadhi ya tetesi za hapa na pale ambazo zimeonesha wazi kuhusiana na mchezaji huyu kuweza kuhitajika na wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao wameonyesha nia kuweza kuhitaji, lakini yeye binafsi amethibitisha kwamba bado yuko sana Jangwani, ikiwa ni katika hali pia ya kuonesha nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi na nini ambacho kinaweza kuwa sehemu mojawapo ya mchakato na nini ambacho kinaweza kuwa hatima hichi ambacho kinazungumzwa, ikiwa ni pamoja na je, Simba watafanikisha kumsajili ama huenda wakakwama kwenye hili kutokana na hichi alichokizungumza Bernard Morrison. Namzungumza BM ambaye kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri pia ambao wamezaliwa ama wameonekana kipaji chao kabisa na wamekuja Tanzania kufanya kazi. Tangu kutoka kwake nchini amekuwa gumzo, ikiwa ni pamoja na namna yake ya uchezaji, lakini ikiwa na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, ikiwa ni pamoja na uwezo wake mkubwa ambao umeonekana. Amekuwa mara kadhaa akifananishwa na Luis Miquissone, mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye pia ameletwa ama alisajiliwa katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Licha ya hivyo ni kwamba ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wamekuwa na changamoto kubwa sana katika klabu hizi mbili, kwa maana kwamba wamekuwa ndio wachezaji wanaozungumzwa zaidi, kwa maana kwamba namna na jinsi ambavyo wamekuwa wakijituma hapa na pale. Lakini Simba wameonyesha nia hii ikiwa ni mara baada pia ya kuzungumza kwa siku kadhaa zilizopita baada ya kusimamishwa kwa ligi, na hii tunafahamu wote fika kwamba ligi yetu imesimamishwa na kutokana na sababu pia za virusi vya corona, serikali ilitangaza kusitisha kwa michezo yote ambayo kwa sasa hivi ilikuwa ikiendelea na mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi watu wakitaka kujua nini hasa ambacho huenda kikawa kina mustakabali wa haya yote, ikiwa ni kwenye kujua na kufahamu pia nini kitu halisi, nini ambacho wote tungekifahamu ama tukikijua kingekuwa na ama kingekuwa kitu bora sana kwenye hili, ambako mara baada ya kuulizwa amesema baada ya mchezo kuisha mashabiki waliniita na nilidhani wanataka nipige nao picha, nikaona mmoja wao kanisogelea na akanipa 10,000 mara 5,000. Bernard Morrison akieleza namna ambavyo mashabiki wa Young Africans anavyomkubali huko, akiongeza kuwa na furaha na klabu hiyo na kwamba anakanusha taarifa zinazomhusisha na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu zilikuwepo taarifa mbalimbali awali zikidai kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya namna ambavyo Simba kwa sasa hivi imetajwa kwamba inataka kufanya marekebisho ya kuweza kusajili, na kocha huyu ameandika ripoti ya kusajili wachezaji sita.
Huku baadhi ya wachezaji pia wakitajwa kuweza kuacha wakiwemo Fraga, Yusufu Mlipili na baadhi ya wachezaji wengine akina Saidi Ndemla, Wandai na Tairone Santos Brazil wanatakiwa kuondoka, kitu ambacho pia kinaongeza chachu kuona namna gani Simba ambavyo wanafanya mchakato wa kuweza kuongeza wachezaji fulani fulani kwa ajili ya kuweza kuziba mapengo ya nafasi zao kwenye maeneo fulani fulani ambayo watakuwa wanaona upungufu wake kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo wenyewe wanaona inafaa zaidi. Simba Sports Club wenyewe hawajatoa majawabu kuhusiana na hili, licha ya kwamba Bernard Morrison yeye amepata nafasi ya kuzungumza kupitia Azam TV na ni moja kati ya interview ambayo alifanyiwa pia kuweza kujua namna gani na jinsi gani ambavyo yeye anachukulia taarifa hizi ambazo zinadai yeye huenda akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na je, atafanya hivyo ama la? Haya ni majawabu ambayo yeye alifanikiwa kuyatoa kuendana na kile ambacho aliulizwa, lakini kuendana na taarifa ambazo zipo. Mimi pia nilipata taarifa hii kuhusiana na Simba kumhitaji Bernard, na mara baada ya kuipata nilidhani kama majawabu ningeyapata kutoka kwa Bernard ama kutoka kwa mtu mwingine, lakini baada ya hapo ni kwamba Bernard Morrison mwenyewe tayari ameshakwisha kutoa majawabu na uhakika ni kwamba umeyasikia na umeyapata vyema, kwa sababu nimekuletea jinsi alichokisema, namna ambavyo pia ameweza kuyapokea majawabu hayo, lakini akidai kwamba mashabiki wa Young Africans wameendelea kumpenda sana na ndio maana hawezi kuondoka. Wako baadhi ya watu ambao wameacha maoni yao pia kuhusiana na taarifa hii. Anaitwa Justin anasema Young Africans lazima wafanye kwa sababu walikosa mchezaji wa type kama hiyo kwenye kikosi chao. Ishi ya kupanda mpira ni kawaida na pia ndio fashion ya wachezaji wa timu za Afrika ya Kusini almaarufu. Pia ukiangalia Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, kupanda mipira ni kawaida yao, na naomba tuwe wanayanga wafuatilie soka kwanza. James Jimmy anasema usitafute kiki, Simba hatuna mpango na wewe. Roger Mpiganaji anasema Simba hatuhitaji watu kama wewe. Huyu anaitwa Midola Ali anasema Simba atacheza namba ya nani kwanza? Joshua Msula anasema kazi ipo Utopolo. Freddy Jolas anasema moja ya sababu zinazotajwa kuwafanya wachezaji wetu wasipende kwenda kujaribu maisha ya nje ya Tanzania ni hizi posho au bakshishi ambazo huwa wanapewa na mashabiki na viongozi wa timu mitaani. Ukiwasikiliza Morrison anaweza kuona namna gani wachezaji wetu wanaweza kuwa na maisha rahisi kwa kutegemea posho za mashabiki, lakini ukweli ni kwamba hazitoshi wala hawana uwezo wa kuvuna zaidi kama watafanikiwa kutengeneza utayari wa kujituma ili wavuke mipaka kama mengi sana ambayo wanaweza kuyafanya Tanzania. Tayari wao utawapata pesa zaidi ya posho na kuku. Yote ambayo ameweza kuyaeleza. Huyu anaitwa Code Killer anasema kwa hiyo taarifa hii tuifanyaje? Anaitwa Rajabu anasema Young Africans daima mbele nyuma mwiko. Zizi Bravo anasema one of the best overrated player in VPL. Launda Paulin anasema hata sie hatutaki kwenda, hata kina Okwi walioga hela balaa tena, kipindi hicho watu walikuwa na hela kuliko sasa hivi. Mr. Msebi anasema yeye ni nani kama hatuwezi kumsajili Simba, hatubebi wachezaji kama hawa. Gerfas anasema Young Africans raha sana, wengine humu wanaumia sana. Huyu anaitwa Evans Fredrick anasema sisi hatuwezi kumsajili huyu mchezaji. Anaitwa Son anasema hivi ana magoli mangapi na assist ngapi? Joel Joram anasema mbona hafungi kina Namungo kama ana consistency nzuri, sio mchezaji wa kukupa ushindi huyu. Tuna Miquissone, hatutaki mchezaji mwingine kama huyu. Huyu anaitwa Abuba Abi Kunda anasema huyo haya yote sio muhimu, la muhimu aongeze mkataba bas, kama wataweza kufanya hivyo. Isa Masa anasema anakuza mambo sana lakini Athman Seleman anasema atacheza namba ya nani pale Simba? Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wangali bado pia wanajiuliza na kila mtu anajiuliza kwa upande wake kutokana na jinsi na namna ambavyo anaona inawezekana, kwa sababu ya jinsi ambavyo mchezaji mwenyewe, namzungumzia Bernard Morrison, ameweza kuzungumza kwenye interview mojawapo ambayo alifanya na kituo cha Azam TV kuzungumzia hali halisi ya jinsi ambavyo yeye anaona inafaa. Una nafasi kubwa ya kuweza kufuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali kimichezo ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuacha maoni yako nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kiandika. Nadhani Bernard Morrison ana uwezo kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna na pesa Simba ambao ataamua kuwekeza kwake, kwa sababu ikumbukwe Young Africans walimhitaji Luis Miquissone wakamkosa, wakati huo Simba wakifanikiwa kuweza kumsajili kwa kitita cha fedha ambacho alikiweka Lakini Young Africans wamefanikiwa kumsajili Bernard Morrison ama wamemchukua Bernard Morrison ambaye yupo, lakini kwa sasa hivi Simba wanaonyesha nia ya kuweza kumhitaji. Nadhani Simba watafanikiwa ama watakwama kwenye nini? Una nafasi ya kuweza kuandika hilo. Baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako moja kwa moja. Lakini pia una nafasi ya kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi, kwani wewe ni miongoni mwa wanafamilia wa Dream Online TV unaofanya yote haya na kufikia na yanawafikia wengine ambao wako tayari na wanahitaji ama wanahitaji wa taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa zetu kwa undani. Na nafasi pia kutembelea kuna ukurasa zangu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutashare vingi sana, ikiwa ni pamoja na kupeana taarifa ama kubadilishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikutakie wakati mwema wa taarifa zetu mbalimbali za
Bernard Morrison aichinjia baharini Simba, akiri kutosheka na fadhila za wanayanga.
Whatever they want, they can say whatever they think they know. But for me and Yanga people, you know, I've got a contract with them.
Lakini kwa mimi na wanayanga wanajua bado nina mkataba nao, na ninachokifanya sasa ni kutia mkazo katika klabu yangu ya Yanga.
So all I'm doing now is concentrating on Yanga.
Hivyo sina cha kufanya kwa Simba au klabu yoyote.
So there's nothing like I've got something to do with Simba or any other club.
Wadau waungana kupaza sauti namna ya VPL kurejea katika kiwango kile kile cha ushindani.
Ilikuwa watu wapumzike mwezi mzima ajili ya Ina maana kipindi hichi ambacho cha likizo, basi mchezaji unatakiwa uwe na mazoezi yako ya ziada.
Kwamba ukirudi kazini uwe uko fit.
Sasa wachezaji inabidi kwenda nyumbani, sio kwenda kulala.
Pia tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie na hili ambalo linalotukabili, hili janga la taifa.
Na Aprili 30 yatangazwa kuwa tarehe.